Ameolewa na Jide. Funke baada ya kujifungua mtoto wake wa kwanza akawa amepata msongo mkubwa wa mawazo. Jide alipofika nyumbani leo akakuta moshi mwingi sana ndani. Wakati huo mtoto wake alikuwa analia vibaya mno, ikabidi apambane kumweka sehemu salama mtoto kwanza na nini. Funke alikuwa biza anajifukiza tu, hahisi chochote kila ise. Ikabidi Jide aje kuzima ule moshi na nini. Funke ni kama mtu ambaye hajitambui hivi. Unataka kuunguza nyumba yangu? Unataka kumuua mwanangu? Eh? Nyamaza, nyamaza, punguza sauti yako. Ninyamaze kivipi Funke? Unataka kumuua mwanangu? Nyamaza, nyamaza, shusha sauti yako. Ninyamaze vipi wakati unataka kumuua mwanangu? Hataki kunyamaza, kichwa kinaniuma, akili yangu inataka kupasuka. Jide haelewi huyo anaongea nini huyu, hataki kunyamaza wala nini. Funke, yule ni mtoto, we ni mama, unapaswa kumnyamazisha. Nimempa chakula analia, nikambembeleza analia, anataka nini kutoka kwangu tena? Jide akasema, Funke, umemzaa huyo mtoto, hakuna aliyekulazimisha uzae. Wewe ndio ulisema unataka mtoto, unapaswa kumjali mwanao kama mama. Shida nini? Nimekuambia nimemlisha, nimempa chakula hataki kula, unataka nifanye nini tena? Funke, kwa hiyo nisingerudi nyumbani, ungeiteketeza hii nyumba, ungejiua mwenyewe na mwanangu, si ndio? Kama mtoto hataki kunyamaza, mnyonyeshe. Nimekwambia sijamlisha, nimemlisha, hanyamazi, unataka nifanye nini tena? Yaani Funke kinachomtesa ni msongo mkubwa wa mawazo. Amejikuta mpendi mwanaye na hataki kabisa kusikia akiwa analia mazee. Hata kumvalisha nguo tu anafanya ili mradi unaambiwa, kwa nini uko hivi? Tulia nikuvalishe kofia yako. Yaani mtoto akicheza cheza tu anamfokea kama mtu mzima mazee. Sasa huyu ni mama Ifi, ni jirani yake huyu. Basi akamkuta Funke anapambana na mwanaye kama mtu mzima na nini, hadi mwenyewe akashangaa. Hiki ni nini sasa? Funke akasema hatulie sehemu moja, mimi nataka nimvalishe kofia. Mama Ife akasema haupasi kumshika mikono, ikabidi amvalishe yeye mwenyewe sasa. Funke anahisi mtoto anamchukia hivi, lakini Mama Ife akasema hakuchukii, bibi anamwogopa kinoma mwanaye. Basi bana, Mama Ife akamvalisha kofia vizuri tu, noma sana hii. Funke akasema ananichukia. Hakuchukii, ni mtoto mdogo huyu, kwa nini ananifanyia hivi? Nimeteseka kumzaa, hana shukurani kwamba nimeteseka kumzaa, ikizingatia mwili wangu bado haujapona kwenye uzazi. Hanipendi, muda wote ananisema tu. Unaona anavyoangalia, unaona amekubali umvalishe wewe kofia, lakini mimi alinikataa. Umeona huyu mtoto alichokifanya? Hafanyi chochote, hawezi hata kuongea huyu. Mama Laura, huyu ni mwanao, kuwa karibu naye. Mama Ife alipambana sana kumtuliza Funke na nini, noma sana hii. Mida ya usiku Jide akamkuta Funke yuko peke yake nje na mtoto yuko ndani, akawa haelewi nini ambacho kinaendelea hapa na nini. Funke akasema hataki niwe ndani. Jide akashangaa, nani hataki uwe ndani? Amesema hanipendi. Jide bado haelewi, unamaanisha mwanao uliyemzaa hakupendi? Mtoto mchanga anawezaje kuongea? Mchizi kabidi aingie ndani kumwangalia mwanae na nini, akamwacha Funke yuko hapa nje mazee. Noma sana hii. Usiku mtoto alikuwa analia vibaya mno. Funke yuko macho lakini hapambanii chochote kile. Ikabidi Jide apambane mwenyewe kumnyamazisha mtoto na nini, lakini bibie hajishughulishi na chochote kile. Jide alifoka kinoma yani. Yaani mchizi kila akiongea Funke anashika kichwa, ni kama anasikia makelele kichwani kwake mazee. Yani bibie ni kama anampigia kelele tu. Nyamaza, funga mdomo wako, mwambie huyo mtoto anyamaze, nimechoka, sina muda wa kupumua, analia sana, hanipi amani kwenye hii nyumba, tafadhali mnyamazishe. Mwana akasema wewe sio mwanamke wa kwanza kujifungua, nishakwambia natoka asubuhi kwenda kupambana ili nipate pesa ya kuilisha hii familia yangu. Sasa hivi badala mimi nipumzike nipate nguvu ya kupambana kesho, na wewe upambane na huyu mtoto, bado anafanya hii kazi ya kuwa mama. Funke yeye anaona anapigiwa kelele tu. Jide kabidi apambane kumtuliza mwanae na nini, noma sana hii. Huku Funke alikuwa analia kama mtoto mdogo vile. Kwa hiyo mchizi inabidi amnyamazishe mtoto pamoja na mama mtoto, noma sana hii. Sasa kutokana na matatizo kuzidi, Jide akamuita mama yake aje kumsaidia hapa nyumbani na nini, maana mke wake hamuelewi kabisa kwa sasa. Yaani Funke hata kumbeba mtoto wake tu hawezi mazee, hajui afanye nini kumnyamazisha ili asilie, anaona anaisumbua tu akili yake, noma sana hii. Baada ya muda kupita, mtoto akawa ametulia mazee. Mama Ifi naye akamletea walao apate chochote kitu na nini, akasema wakati anapita asubuhi alimsikia anaongea na mwanae kama anaongea na mtu mzima hivi, yaani ni kama mtu ambaye anaweza kukujibu. Hii sio kawaida, nini kinaendelea kwenye akili yako Funke? Muda wote Funke alikuwa kimya tu. Ongea na mimi, ni kuhusu usingizi au mwili? Mimi ninao wanne, najua giza inavyokuja, lakini hauwezi kuwa ndani peke yako hivi. Kama hauongei tutakusaidiaje sasa? Usiache shetani ya kutawale, sawa? Mwanao ni zawadi, wengi wanalia madhabahuni kwa hiki kitu ambacho wewe uko nacho. Funke alikuwa kimya muda wote, asemi chochote kile. Mwisho jirani akawa amesepa mazee. Mida fulani hivi mama Ifi akarudi kumsaidia kumtuliza mtoto na nini. Huyu mama anawasaidia sana ise. Mchizi kwa sasa anajikuta anasinzia hata kama amesimama na nini, maana anakuwa bize mno, yuko kazini, lakini pia wakati huo huo inabidi aje kumtuliza mwanae. Noma sana hii. Basi bana, baada ya muda mamake Jide akafika mjini kutoka shamba mazee, akapokelewa na mama Ifi hapa na nini. Mama amekuja mahususi kabisa kwa ajili ya mjukuu wake mazee. Basi bana, ikabidi mama Ifi ampe taarifa zote ambazo zinamuhusu Funke kwa sasa na nini, namna alivyo kwa mwanae na nini. Noma sana ise. Mama Jide akashangaa kinoma yani, akasema kwa sababu yuko hapa atamnyoosha tu. Noma sana hii.
Na hapa amekuja na madawa kutoka kijijini huko, kwa hiyo atamsaidia sana bibie. Lakini dawa zikishindwa kabisa kufanya kazi, itabidi atumie viboko sasa. Amedhamiria kabisa kumnyoosha bibie. Noma sana hii. Mama alipoingia ndani akamkuta mtoto hajaoga, anatoa harufu kali mno. Funke akasema alioshwa na mama Ifi jana. Hey, mama akachoka kishenzi yani. Ikabidi aanze kufoka tu. Anamuona kabisa Funke ni mvivu, hafanyi kazi ambayo anatakiwa kuifanya na nini, hadi anategemea jirani ndo aje kumsaidia mazee. Noma sana hii. Kwa hiyo tangu umemzaa huyu mtoto anamuosha mama Ifi tu. Funke alikuwa kimya. Kwa nini uko hivi? Nimechoka. Haya, nenda jikoni, nimekuja ni mitishamba, nitaitumia kukutengenezea dawa, sawa? Toa yale majani yaweke kwenye moto yachemshe, sawa eh? Halafu mimi nitamshughulikia huyu mtoto, sawa? Yaani Funke alikuwa anatembea kama zombi hadi ajisikie kufanya kitu yeye ndo anafanya na nini. Bibi akanyanyuka akawa amesepa. Sasa hata namna ya kuwasha kiberiti tu ilikuwa kinyonge sana. Mama akamkuta hajafanya chochote na nini, na ni muda mrefu sana umepita. Ikabidi amtoe tu afanye yeye. Noma sana hii. Mama akasema hizi dawa atazinywa. Funke akasema dawa pekee ambazo atakuwa anakunywa ni zile alizoletewa na mume wake kutoka kwa daktari. Daktari gani? Wale wanaovaa makoti meupe wanajiita madaktari, halafu wanakuambia upumzike eh? Funke, mwanadamu hapumziki. Mapumziko ni mtu aliyekufa tu. Naona unavyomwangalia mwanao kama nyoka hivi. Hanipendi, huwa analia tu kila akiniona. Kwa nini akupende? Unajua watoto wanajua mtu asiyewapenda eh? Wanaogopa, ndio maana anakuogopa. Hii dawa mitishamba hautakunywa tu, lazima nitafanya kitu kwenye mwili wako, sawa? Nitakuombea pia. Yaani sijui amekupa nini utumie kuharibu maisha ya mjukuu wangu. Umeona kinachokusumbua? Nipo tayari kukikabili. Nitakikabili hicho. Sasa mida fulani hivi mama akamkanda na maji ya moto Funke, maana ni utaratibu wa mwanamke aliyetoka kujifungua na nini. Na kama haitoshi haya maji moto yanaenda kuteketeza mabaya yote ambayo alitumiwa kwenye mwili wake mazee. Noma sana hii. Funke wakati anakandwa maji alipiga kelele kinoma yani, maana yale maji yalikuwa ya moto mno. Mishele fulani vya usiku Jide akamkuta Funke amekaa peke yake hapa nje. Jide alilalamika kinoma yani, maana alishamkatazaga kukaa muda huu usiku na nini. Noma sana ise. Funke akasema mamako yuko ndani, kwa hiyo mama ndo amekwambia ukaa hapa nje. Ukiona alichomfanyia mwanao leo utalia. Kama ukijua alichonifanyia, amechukua maji ya moto ambayo ni ya kunyonyolea kuku akaanza kunimwagia mwilini. Nilikuwa namkatalia lakini hakunisikiliza. Jide ikabidi amtulize Funke, akamwambia mama sio mtu mbaya sana, hata dada yangu alipojifungua alimfanyia hivyo hivyo. Hawa wazee bado wanaamini tamaduni za zamani, kwa hiyo ndo walivyo, wazoee tu. Jide akaingia ndani na Funke. Jide akasema mke wangu ameniambia masaji uliyompa imemuumiza sana mwili wake. Mama akashangaa, kwa hiyo Funke umenishtaki kwa mwanangu, si ndio? Sija kushtaki, kila ninachokifanya ni kwa faida yako wewe. Sasa usiku Funke hakuwa na usingizi kabisa. Wakati wengine wote wamelala, yeye alikuwa amesimama tu. Mama akawa amemuona bibie mazee. Sasa Funke kuna kitu akataka kufanya kwa mtoto. Mama akamuita, alishtuka kinoma yani. Kwa nini unamwangalia mtoto kama ni mgeni humu ndani? Nimesimama mlangoni na kuangalia tu muda wote. Nimekuona ulivyokuwa unamwangalia bila furaha kabisa usoni. Yaani inaonekana kama ulikuwa unataka kumdhuru huyu mtoto. Funke akasema amechoka, akili yake haifanyi kazi vizuri. Mama haelewi kinachomtesa Funke na nini. Anaamini kabisa Funke anajifanyisha tu na lengo lake ni kumuumiza Jide. Lakini Funke haigizi mazee, anateseka kweli kweli unaambiwa. Mama hajalijua hilo mazee. Mama Ifi wakati anapita akamwona Mama Raula haelewi. Kila akimwongelesha Funke yuko kimya tu. Bibie yuko kwenye matatizo mazito naambiwa. Akasema Mama Jide naamini kabisa anajifanyisha kuumwa. Eti lengo langu ni kumwadhibu Jide. Nilimwambia Jide mwili wangu unaniuma. Nilimwambia Jide nahisi joto lakini hakujali. Mama Ifi akasema hao ndo wanaume, hawapendi usumbufu. Hasa mama yake akihusishwa kwenye jambo, wanataka kutunza amani tu. Pale pale Funke akahisi kuna nyuki wanazunguka zunguka haya maeneo. Hey, lakini Mama Ifi anashangaa, hapa hakuna nyuki, lakini analalamika kuna nyuki wengi mno. Mama Ifi akahisi pengine huyu anaenda kuchanganyikiwa kwa sasa. Funke akasema akimwangalia Laura hamuoni kama ni mwanaye tena, ni mtu anayemhukumu tu kila mara, kwa sababu yake kila mtu ananichukia. Mama Ifi anaelewa anachokipitia Funke, akasema ataongea na Jide ili ampeleke hospitali. Muda wote Funke alikuwa anahisi nyuki wengi haya maeneo. Yaani kati ya watu wote jirani Mama Ifi ndo alikuwa anaelewa hali ya Funke kwa sasa. Sasa kesho kutwa ni siku ya kumweka wakfu mtoto wao na nini, kwa hiyo maandalizi yote yamekamilika na Jide amewashonea nguo mpya wote kwa ajili ya hili tukio mazee. Jide akamtaka Funke awe mtulivu tu, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini Funke akasema nawezaje kuwa mtulivu wakati muda wote analia? Nawezaje kutulia wakati mtoto ananifanya mimi nionekane nimeshindwa? Jide akamfariji sana mke wake pale na nini, akasema mtoto kulia ni kawaida, kwani hata yeye alipokuwa mtoto alikuwa analia tu. Kisha mwana kwa sababu amechoka akawa amesepa kwenda kulala mazee. Mama akamwambia Funke kuwa siku hiyo anapaswa vaa apendeze, ambebe mtoto na atabasamu kwa kila mtu, na akishindwa kufanya hivyo atampigia babake simu kisha mwambie ameshindwa. Hey, Funke alibaki kwenye mawazo mazito mno, maana maneno ya mama yanazidi kumkandamiza tu. Basi bana, kesho yake mama Ifi akaja kuongea na Funke. Funke akasema ni mwaka sasa umepita, lakini bado anajihisi ni mgeni haya maeneo. Kuna kipindi naamka najaribu kuvaa tu nipendeze ili nijihisi mimi tena, sina wa kumpigia, sina rafiki wa kuongea naye, nimejifungia kwenye hizi kuta nne za nyumba hii nakufa, lakini wanahisi mimi naigiza. Lakini unaye Jide, Jide anapambana, lakini ni mwanaume. Namkumbuka baba yangu, angekuwepo hapa asingesema najifanyisha, angenishikilia mkono wangu kisha niache nikae kimya. Natamani mamangu asingekufa. Mama Ifi akataka kumshika Funke, lakini Funke akawa amegoma mazee. Funke akasema natamani angekuwepo hapa, asingenifanyia anavyonifanyia mamake Jide, angenifanya mwanaye. Mimi bado ni msichana, ni mdogo sana.